Karibu katika kipindi chako kiitwacho SIRI, channel ni DMENDTV. Tuzungumzie upande wa mazingira yale ya kiroho, hasa hasa upande wa mahusiano ama upande wa mapenzi. Unajua kuna watu wanaingia katika mahusiano ama wanapendana na watu wao, lakini wanataka waweze kuwamiliki watu wao ama tunasema kuwaongoza wakiwa katika mapenzi. Hii ina maana ya kwamba huyu mtu anamgeuza mwenzie kuwa mtumwa wa mapenzi. Yaani huyu mtu atakuwa anatendewa chochote kile, lakini yeye anakubali. Ndio unakuta masuala yale, mwanaume unakuta hana sauti kwa mwanamke, na kwa asilimia kubwa wanaofanya hivi vitu ni wanawake, wanawateka waume zao. Ni mara chache sana ukakuta mwanaume anafanya vitu kama hivi, ila asilimia kubwa wanawake wameweza kukamatwa wakiwa wanafanya vitu kama hivi. Ina maana wanawapiga wenzao JUJU, ama tunasema wanaenda kuwatengeneza. Anaweza akawa ni mganga wa kienyeji, ama atachukua madawa, kama anafahamu madawa basi atatengeneza madawa, atamfanyizia mwanaume ambaye yuko naye katika mahusiano kwa nia na lengo la kuhakikisha anakuwa chini yake. Yaani huyu mwanaume asiwe na sauti mbele yake, akimuona mwanamke wake amuone kama ni mtu ambaye ni mheshimiwa fulani. Yaani hapo hakuna kuweza kuinua sauti, kila kitakachosemwa basi aweze kusikilizwa. Sasa jambo kama hili ni baya sana, kwa sababu inafikia hatua huyu mwanaume pindi ambapo madawa haya yatakuja kuisha nguvu, ama pindi ambapo utakuja mtu ubainike ya kwamba unatumia madawa haya, basi inaweza ikawa ni tatizo kwa upande wako. Muda mwingine mwanaume huyu anaweza akawa anafanyiwa vituko, lakini hawezi kufahamu kwa sababu anakuwa ameshageuzwa ni mtumwa wa mapenzi, kwa hiyo anakuwa hajitambui. Kwa hiyo kuna vitu hivi ambavyo mara nyingi huwa vinatumika katika ulimwengu huo wa giza kwa ajili ya kuweza kuwanasa wanaume mikononi mwa hawa wanawake ambao wanaamini ya kwamba wakifanya hivyo ndio mapenzi yataongezeka, kujaliwa kutaongezeka, ama tunasema huyu mwanaume hatokaa abanduke kwake. Kwa hiyo mara nyingi wanawake wamekuwa wakiwafanyia hivi, na kuna wengine wanafanya hivi kwa nia na lengo la kuhakikisha kwamba huyu mwanaume anapambana tu kwa ajili yake. Yani pengine muda mwingine huyu mwanaume anaweza akasahau hata upande wa familia yake, lakini akamzingatia zaidi huyu mwanamke. Haya mambo ni mabaya sana, wala sio mazuri. Kwa hiyo unakuta huyu mwanamke anakuwa na kichupa ambacho hicho kichupa ndani yake kinakuwa na madawa tofauti tofauti ambayo yanakuwa katika hali ya majimaji. Inaweza ikawa ni hali ya majimaji ama inaweza ikawa ni madawa makavu makavu, lakini inaweza ikaambatanishwa na vitu tofauti. Kwa hiyo unakuta kama ni chupa, unakuta chupa ni nzima, lakini ndani yake imeingizwa picha, lakini pia kuna hayo majimaji yenye madawa, na anaingiza picha ya huyo mwanaume ama huyo mtu ambaye anataka kumgeuza kuwa mtumwa wa mapenzi kwa upande wake. Yani yeye awe anafanya kila kitu kwa ajili yake, asione watu wengine. Muda mwingine huyu mwanaume anaweza akasahau hata upande wa familia yake, kwa hiyo akamtanguliza zaidi mwanamke mbele, akasahau na upande wa familia yake. Lakini pia kuna JUJU nyingine ambazo zinakuwa kama mishumaa. Mishumaa hiyo inakuwa tayari imeshaandaliwa. Kwa hiyo mishumaa inakuwa ikiwashwa nyakati fulani pindi ambapo huyu mwanamke anahitaji kuweza kusikilizwa, na mishumaa hii inawekwa sehemu moja, ama tunasema inalinganishwa sehemu moja, lakini pia inawashwa. Yaani huyu mwanamke akishafanya hivyo, basi huyu mwanaume anakuwa hajitambui, lakini pia anakuwa anaona ya kwamba yani da, nisije nikampoteza huyu mwanamke kwa sababu da, ninampenda sana. Kumbe hapo unakuta ni kitu kimehusishwa ama JUJU. Kwa hiyo mwanaume asije akaona ya kwamba kuna mtu anampenda sana, hata kama akimfanyia kitu gani anashindwa kumwacha. Muda mwingine hizi zinakuwa ni JUJU, zinakuwa zimepigwa kwa upande wake asiweze kubaini, ama tunasema endelee kuwa mtumwa wa mapenzi. Lakini pia kuna JUJU nyingine ambazo zinakuwa ni kama kokwa, ama tunasema ile kokwa la embe, ile mbegu ya embe ile inakuwa katikati imekatwa, lakini pia imeingizwa picha mbili ya mwanaume na mwanamke ambaye ndiye anahitaji huyo mwanaume aweze kumpenda. Kwa hiyo zinaunganishwa kwa pamoja, alafu pia kuna madawa mengine yataambatanishwa. Ikishafungwa hiyo kokwa, basi huyu mwanaume anakuwa hana sauti mbele ya huyu mwanamke. Lakini licha hivyo, kuna JUJU nyingine ambazo zinahusisha mazingira yale machafu zaidi, mfano kama kumpikia mwanaume na hedhi, ama tunasema damu ambazo zinamtoka mwanamke kipindi akiwa kwenye siku zake, unakuta hizo wanachukua wanaenda kumpikia chakula mwanaume.
Yani ili amfanye huyu mwanaume kuwa mtumwa wa mapenzi ama tunasema kuwa chini yake. Kwa utakuta huyu mwanamke kwenye siku zake zile anachukua zile damu, kisha anaenda anapika kwenye chakula, anamchanganyia huyu mwanaume pengine kwenye chakula chake, alafu kisha anampa huyu mwanaume ale. Kwa hiyo kwenye mazingira namna hii inakuwa ni utata, lakini pia inakuwa ni shida kweli kweli, na kiubinadamu ni jambo ambalo linakuwa sio zuri. Kwa hiyo inatakiwa pia tuweze kuwa makini sana katika mahusiano ambayo tunakuwa tunaingia nayo. Usione kuna sehemu ambapo moyo wako umelazimika sana kupenda ukahisi ya kwamba ni sehemu salama. Hapana, muda mwingine tunaingia katika mahusiano tunakutana na vitu kama hivi. Mtu anakutengeneza, anakupiga JUJU, unakuwa hauna sauti mbele yake. Kwa hiyo kila kitu ambacho anakuwa anakiongea unakisikiliza, unakuwa unamsikiliza, unamchukulia ni kama ya da, yani huyu mtu huyu. Kumbe hapo tayari umekwisha tengenezwa, lakini pia umekwisha andaliwa mazingira ambayo hata ufanyeje huwezi ukaondoka. Lakini JUJU nyingine ni kwamba mtu unakuta anapika chakula kile, haweki chumvi ya kawaida, bali anatumia ule mkojo kumpikia mtu wake chakula. Kuna binti mmoja alishakamatwa huko Nigeria, alikuwa anafanya hivyo kumpikia bosi wake chakula kwa kutumia mikojo ambayo alikuwa anakusanya kwenye mabobo, kisha anaenda kumtengenezea bosi wake chakula. Kwa hiyo inatakiwa muda mwingine, kama Mungu amekujalia uwezo, kama una uwezo haswa, hebu jitahidi nunua hata CCTV kamera zile ambazo zinakuwa ni za ndani, ili uweze kubaini nini ambacho kinakuwa kinaendelea ndani ya nyumba yako. Unakuwa unaifanyia ukaguzi nyumba yako katika maeneo tofauti ambayo yanakuwa ni ya muhimu zaidi, mfano kama vile maeneo ya chakula ya jikoni kule unakuwa unakagua, lakini pia na maeneo mengine ya chumbani na wapi unakuwa unakagua kwa ajili ya kuangalia usalama. Je, mazingira ambayo unaishi hakuna kitu ambacho kinafanyika ama kinaendelea ni kibaya? Kwa hiyo huyo binti aliweza kunaswa akiwa ameandaa mikojo mingi tu ya kutosha kwenye madumu ambayo alikuwa anampikia bosi wake. Kwa hiyo huyu bosi ni kwamba ilifikia hatua hawezi kumwacha huyu binti ambaye alikuwa anafanya kazi ndani kwake na alikuwa akimpenda sana, lakini kumbe kiuhalisia tayari alikuwa anafanyishwa vitu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa hatambui. Na huyu msichana alikuwa katika mazingira yale ya kiroho ama tunasema mazingira yale ya nguvu za giza, alikuwa ni mtu samaki, mermaids. Kwa hiyo alikuwa pia na yeye ni mshirikina ambaye alikuwa anatokea katika mazingira yale ya baharini. Kwa hiyo alikuwa ni mtu samaki. Ndipo baada ya kukamatwa alivyohojiwa, lakini pia na kubanwa sana, ikabidi afunguke mambo yote ya kwamba yeye pia sio mtu wa kawaida. Ndio maana tunasisitizana kuwa makini zaidi, usije ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anakuwa ni mshirikina ama mchawi, kwa sababu atakuwa anakufanyia vitu ambavyo vinakuwa sio vya kawaida. Lakini pia JUJU nyingine zinahusisha masanamu ama tunasema midoli. Hivyo usije ukaona pengine kuna wakati mtu anapenda sana kuhudumia mdoli fulani, unakuta anauangalia angalia sana, na huo mdoli muda mwingine unakuta unawekwa hata katika ni mazingira ya kitandani ama mazingira yale ambayo huyu mwanaume atakuwa akipenda kushinda shinda sana. Kwa hiyo huu mdoli pia unakuwa umeambatanishwa na madawa, lakini pia na nguvu nyingine nyingine ama mairizi, kitendo ambacho huyu mwanaume akisogelea ama akikaribiana na ule mdoli moja kwa moja, basi anajikuta anazidi kumpenda huyu mwanamke isivyokuwa kawaida. Ni kwamba anakuwa amechanganyikiwa kabisa kwa huyu mwanamke, yani atamwambie nini basi hawezi kuchomoka kwake. Lakini pia siku hizi kuna mafuta ambayo yanauzwa ama tunasema hayo mafuta yanakuwa katika chupa maalum ambazo zinauzwa, yameandikwa do what I say, yani fanya kile ambacho nitasema. Kwa hiyo haya mafuta ni kwamba yanatumika pia katika mazingira ya kuhakikisha mtu anamchanganya mtu wake kimahusiano, ni kwamba anamfanya basi kuwa mtumwa wa mapenzi kwa upande wake. Kwa hiyo haya mafuta ni kwamba yanakuwa yakinuiziwa, ama tunasema wakati wa kumpakaa huyu mwanaume ama huyu mtu anakuwa tayari ameshafanyia manuizi, na mafuta haya anayachanganya na yale mafuta ya kawaida ambayo yanakuwa ni ya kupaka, ama kama sivyo unakuta anachanganya katika mazingira tofauti, inaweza ikawa ni katika chakula. Kwa hiyo kila kitu ambacho huyo mwanamke atasema kuhusiana na mwanaume wake, basi ndivyo itakavyokuwa. Hata kama akisema kwamba hela zote awe ananipa mimi, Hata kama akisema kwamba asijali familia yake, ajali tu upande wangu, basi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unakuta kuna mazingira kama haya yanatengenezwa, huyu mtu anakuwa ni mtumwa wa mapenzi kila wakati. Unakuta mwanamke muda mwingine anakuwa ni mbabe kwenye swala zima la mapenzi, lakini mwanaume anakuwa hana jinsi, yani anahisi ya kwamba yani huyu mtu akimpoteza, yani da inakuwa yani ni shida, ama anaona ya kwamba kabisa kuna matendo ambayo anafanyiwa sio ya kawaida, lakini hawezi kufurukuta ama tunasema hawezi kuleta ubishi ubishi, kwa sababu tayari anakuwa ameshapigwa kitu kinaitwa JUJU. Hivyo mara nyingi wakati wanaandaa JUJU kama hizi, kuna vitu ambavyo huwa vinachukuliwa, zinaweza zikawa ni nywele za sehemu tofauti, zinaweza zikawa nywele za sehemu za siri, za kwapani, kichwani, ama nywele ambazo zinakuwa ni za maeneo ya machoni, hizi wanaziita nyusi na vitu vingine. Lakini pia katika mwili wanaweza kachukua kucha. Yani hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vikidumu, ama tunasema vitu ambavyo akienda kutengenezea ili JUJU basi vitakaa sana. Kwa hiyo mpaka hiyo dawa ije iishe ama ije ishe nguvu, unakuta tayari huyu mtu ameshatumikishwa vya kutosha sana, yani ameshateseka sana, atafanyiwa kila aina ya ujinga. Mwanamke ndo anakuwa na sauti ndani ya nyumba, mwanaume anakuwa hana uwezo wa kuamua chochote. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanakuwepo, lakini pia dalili ambazo zinakuwepo kwa mwanamke ambaye anakuwa anaishi katika mazingira ya kumpiga JUJU mtu wake ni kwamba kwanza anakuwa na sauti kuliko mumewe, lakini pia kila atakachokisema ama kila atakachokiomba basi apewe ama afanyiwe. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya dalili. Lakini pia huyu mwanamke anakuwa anajiamini sana, ya kwamba anakuambia hata maneno mengine wakati mwingine, niache, si uniache kama unaweza, niache. Yani anakuwa na ile jeuri ama kile kiburi ya kwamba hawezi kuachwa hata iweje. Kwa hiyo yani wewe fanya ufanyavyo, lakini huwezi ukamwacha. Kwa hiyo muda mwingine anakutamkia hadi kabisa, uniache kama unaweza, niache tu. Anakuwa anajiamini sana. Muda mwingine anakufanyia vituko ambavyo wewe mwenyewe unaona kabisa yani hapa huyu mtu hakuna, lakini anakuwa anajiamini bado ataendelea kuwa na wewe. Muda mwingine anakutamkia kabisa kauli ya kwamba umwache, lakini unajikuta tu bado uko naye, umekomaa naye. Kwa hiyo uweze kutambua kwamba hayo mazingira muda mwingine anakuwa sio salama, kwa sababu sio kila ambaye anasema niache basi anakuwa na upande ambao ni mzuri. Muda mwingine unaweza kukuta umeshapigwa kitu hapo wewe mwenyewe hujielewi. Dalili nyingine ni kwamba hata uonyeshwe mazingira gani ya dharau, hata uonyeshwe mazingira gani ya kiburi, yani bado huyu mtu utazidi kumkumbatia. Huyu mtu hata akikuomba nini unajikuta unampa tu. Muda mwingine unajikuta na wivu ambao umepitiliza, yani akienda sehemu basi akikaa muda kidogo unaanza kulalamika, unakuwa mkali na nini, yani unakuwa na wivu ambao sio wa kawaida. Huu wivu unakuwa umekuzidia, unakuwa umezidi kiwango, ama tunasema unakuwa umezidi kipimo. Kwa hiyo unajikuta una wivu ambao umepitiliza kabisa, hata akikaa dakika 5, yani wewe unakuwa muda wote unahisi ya kwamba huyu mtu ataondoka katika maisha yako. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba hapo pengine na JUJU limehusika, umeshatengenezwa, uko chini yake, ama tunasema uko ndani ya kitu ambacho umefungiwa huko, huwezi ukabanduka. Lakini pia kuna JUJU nyingine zinakuwa za aina tofauti, zinakuwa kama vile kibatari ama kichemli fulani ambacho kinakuwa na asili ya glasi ama tunasema asili ya chupa. Kwa hiyo kinakuwa na utambi kabisa. Hicho kichupa kinakuwa na mfuniko ambao unakuwa ni wa bati, lakini pia kinakuwa na utambi, alafu humo ndani zinawekwa dawa tofauti ama tunasema madawa tofauti, lakini pia inawekwa na mafuta, lakini pia zinawekwa na picha zote mbili ya mwanaume na mwanamke, alafu mwisho wa siku inawashwa. Kwa hiyo ikiwa imewashwa pale, ni kwamba ule moshi utokanao na moto utakuwa ukisambaa taratibu kwenye nyumba ile. Kwa hiyo vitu hivi vitamkuta hadi mwanaume, lakini huyu mwanaume atajikuta kabisa yani anazidi kumpenda huyu mtu wake. Yani haijalishi katika mazingira gani pengine wamegombana, lakini anajikuta tu ghafla anampenda, ghafla anakuwa na ile huruma ya kuweza kumhurumia kwamba huyu mtu niwe naye. Kwa hiyo ni mazingira ambayo watu wengi sana wamekuwa wakifanya. Muda mwingine wengine wanaoga madawa kwa ajili ya kuwavutia watu wengine, yani pindi akipita sehemu basi asiache kuitwa. Kwa hiyo unakuta kuna madawa ambayo anakuwa ameoga Yani yeye anakuwa akionekana kama vile malikia, akipita sehemu basi wanaume mtasimama, yani kwake mtajigonga gonga sana, lakini pia hata awasumbueje, yani ataleta usumbufu gani, unakuta unang'ang'ania, yani unapambana kuhakikisha kwamba unampata. Kumbe pale tayari kilichokuvutia ni yale madawa ama zile nguvu ambazo anakuwepo nazo zinazohusiana na mazingira hayo ya mahusiano ama mazingira hayo ya kimapenzi. Kwa hiyo unakuta huyu mtu ana mvuto ambao sio wa kawaida, kiasi ambacho yani kumuona kwa mara moja, yani umempenda hapo hapo, yani moyo wako umelipuka vibaya sana. Kumbe tayari hapo kunakuwa na madawa. Kama ni mtu ambaye unakuwa una tamaa sana ama unaendeshwa na tamaa moja kwa moja, unajikuta unaingia kwenye mikono ya huyu mtu, anakutengeneza sawa sawa, ama tunasema anakufanya unakuwa mtumwa wa mapenzi kwa upande wake. Kila kitu ambacho unakuwa unakifanya unafanya kwa ajili yake. Lakini pia kuna JUJU nyingine ama madawa ambayo yanakuwa ni ya kuweka mdomoni. Huyu mtu anakuwa akiweka mdomoni, baada ya kuweka mdomoni akienda kumsemesha yule mtu ambaye anamuhitaji, basi yule mtu akiitikia ama akikubali, moja kwa moja inakuwa ni tatizo. Mwingine unakuta akimsogelea tu akavuta ile harufu ya ile dawa, moja kwa moja inakuwa imeisha. Kwa hiyo huyu mtu anampata kirahisi sana, huyu mtu anamchukua na kumgeuza mtumwa wa mapenzi kwa upande wake. Mwingine anaweza akalala naye tu mara moja hiyo akawa amemwacha, lakini pia mwingine anaweza akakaa naye kwa kipindi fulani, kama ni kweli amempenda sana, akakaa naye kwa kipindi fulani. Baada ya hapo zile dawa kuisha nguvu, unakuta huyu mtu pengine anamwacha ama wanaendeleza mahusiano hayo, lakini anakuwa amempata huyu mtu kwa njia ya madawa. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kuwa makini sana katika mazingira namna hii. Unakuta mwanamke wako ukimwambia 1 2 3 staki, lakini anafanya na bado anakuonyesha jeuri ya kwamba yeye ni yeye, anaweza kufanya lolote pasipo hata wewe kuweza kumstopisha ama kumzuia, na bado anaamini ya kwamba bado utaendelea kumnyenyekea ama bado utaendelea kumtaka. Kwa hiyo inakuwa ni mazingira kama haya, unakuwa umeshatengenezwa ama umepigwa JUJU pasipo kuweza kujifahamu, ama umekwisha fungiwa sehemu. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo inatumia makufuli. Kwa hiyo kunakuwa na kufuli ambalo limezungushwa vitambaa tofauti, lakini pia imeambatanishwa pengine na picha, alafu mwisho wa siku ile kufuli ina mtindo wa kufunguka na kufunga. Kwa hiyo akihitaji uendelee kumsikiliza kwa kila jambo ama kwa kila kitu, ama uendelee kuwa naye, basi analibana lile kufuli, anafunga lile kufuli ambalo linakuwa tayari limechanganywa na madawa tofauti, lakini pia limefungwa na vitambaa. Kwa hiyo hapo mwanaume anakuwa hana sauti mbele ya huyu mtu. Chochote kile atakachoambiwa atafanya, chochote kile ambacho kitakuwa kinahusiana na mazingira yale ya ubaya, yani huyu mwanaume atachanganyikiwa kwake, ama kama ni mwanamke atajikuta amechanganyikiwa kweli kweli. Kumbe unakuta tayari ni kitu hapo kimefanya kazi, mtaalamu mwenyewe amehusika hapo kuandaa mazingira ya namna hii. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kuwa makini sana katika masuala mazima haya ya mahusiano, na pia ukiona moyo wako unakuwa ni wa kupendapenda kila mtu ambaye anakuwa amepita mbele ya macho yako, basi inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuingiza kwenye mitego kama hii kirahisi. Moyo wako wa tamaa inatakiwa uweze kuuongoza, ama tunasema uweze kuzuia, uwe na mipaka. Ukisha kuwa na mtu mmoja, acha kuangalia watu wengine ambao wanakuwa wanapita pita huko. Utaingia katika mitego ambayo inakuwa ni ya mtu ambaye anatumia madawa ama mtu ambaye anawageuza wenzake kuwa mandondocha, yani hawaelewi chochote mbele ya huyu mwanamke ama mbele ya huyu mwanaume. Kwa hiyo zuia tamaa ya moyo wako, na mara nyingi kinachofanya watu wanaingia kwenye mahusiano kama haya ni tamaa. Yani anajikuta yeye anatamani tu kuwa na mwanamke yoyote yule ambaye atakuwa na maumbile fulani ama atakuwa na uzuri fulani. Kwa hiyo anajikuta moyo wake kila akiona wanawake tofauti wanaopita, moyo wake unalipuka. Yani unakuta anaongozwa na tamaa, kumuona tu mtu mara moja imeshakuwa kesi. Yani moyo wake unashindwa kuvumilia, anatamani awe na huyo mtu. Yani hapo hapo ameshapiga mahesabu ya kwamba da, huyu mtu nikiwa naye mbona bata litakuwa hivi na hivi. Huo ni ujinga, lakini pia hicho ni kitu ambacho kitakuingiza kirahisi katika mitego hii, utajikuta ni mtumwa wa mapenzi siku zote. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Kipindi hewani kilikuwa ni Siri. Tuweze kufahamu mengi zaidi katika Siri kipindi kijacho kinachohusiana na mazingira kama haya. Tutaibua mambo mengi sana ambayo pengine ulikuwa huyafahamu. Mungu akubariki sana, lakini pia nikutakie.
Wakati mwema. Vipindi hivi ni endelevu, kwa hiyo tutakuwa tunavumbua siri tofauti, lakini pia mambo tofauti ambayo yapo katika upande ule uliojificha, kwa sababu vilivyojificha ni vingi kuliko ambavyo viko wazi ama vinavyoonekana. Kwa hiyo tutakuwa tukijuzana, lakini pia tukiambizana ukweli kuhusiana na mazingira hayo, ili kila mtu basi awe na uelewa, lakini pia afahamu vitu ambavyo vinaendelea katika huu ulimwengu, hata kama havijawahi kumkuta au hata kama hajawahi kuviona katika mfumo wa maisha yake, lakini afahamu ya kwamba hii dunia nyuma kuna mambo mengi sana ambayo yamefichwa huko, kuna vitu vya ajabu vingi. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unakuwa na elimu ya kutosha kila kona ama kila uwanja. Nikushukuru sana na niseme asante sana.